Furaha naanza kujengeka kabisa, kuwa na furaha, naanza kuachilia watu, naachilia watu taratibu, naachilia watu taratibu taratibu taratibu, umeona? Nikimfuata mchungaji Kaberege yule namuelezea story yangu, kila ninavyoeleza mapito niliyopitia najikuta mzigo unashuka. Kila nikielezea kitu mzigo unashuka. Nikajikuta nazidisha furaha na kuwa na amani, furaha, sina vinyongo tena. Umeona? Na mafundisho yale ya baba Kaberege anapokuwa anafundisha, nikajua nini maana ya wokovu, ni wokovu niende nao vipi, tuishije na watu nini na nini, nikajikuta yani nina amani kabisa. Yani sina kinyongo na mtu mpaka dakika hii tunaongea.
Amen.
Yaani mafundisho yamenisaidia sana hilo kanisa. Sana. Yaani wamenijenga, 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 nikajikuta kumbe hata kama nikishikilia vinyongo na watu, kumbe hakuna, mimi mwenyewe ndo najiumiza. Umeona? Mimi mwenyewe ndo nafanyaje? Nikuja nikapata sema mimi mwenyewe ndo najiumiza. Hapo nikifikiria kumbe kuna wengine wamepitia scenario kali yangu ikasome. Ndio napata tena nasema watu wakisimulia mascenario yao pale kanisani nasema kumbe mimi hapa nilikuwa nachekesha tu. Umeona? Kwa hiyo najikuta napata nguvu sasa sasa kumbe mimi nilikuwa naweka vinyongo kitu kidogo, kuna watu wamepitia maisha magumu. Ai. Sasa mimi hivyo naanza kupata nguvu sasa kumbe mimi ni mjinga. Sasa nilikuwa nashikilia watu wa nini hivi? Watu wamepitia scenario magumu. Nikisikia stori zao pale kanisani, wengine ni mascenario ya kutosha. Nasema sasa mimi kumbe pale nilikuwa sasa nafanyaje sasa? Naanza kusema kumbe na mimi ni sijapitia maisha magumu.
Kwa mfano kwa huyo mtumishi wa Mungu Mchungaji EPAFRA Kaberege, wakati umefika hapo na unasema wokovu wako umeanza kukulia hapo, umeponywa na maombi, lakini pia hasa na masomo ambayo ulikuwa unayapata hapo. Unaweza kuwa na shuhuda ya somo gani ambalo linaweza kuwa lilikugusa au lilikufanya ukapiga hatua moja? Unasema laana nyingi ziliondoka, kama sijakosea nimesikia laana nyingi zilivunjika hasa kwa toka ulipofika kwenye hiyo madhabahu ya utimilifu wa Kristo na masomo uliokuwa unapata, laana nyingi kwako ukaona hazipo na hazina nguvu tena.
Ni masomo mengi sana baba yule amefundisha, ukombozi wa nafsi, mambo ya kuvunja laana za kifamilia, ni masomo mengi sana yanayohusiana na laana aliyofundisha. Toka nimefika. Ni masomo mengi sana aliyofundisha, afu yote yalikuwa yani ukisikiliza vizuri. Ilikuwa kama ni unabii, yule mchungaji kama vile alikuwa anaongea kitu kama vile ni unabii wa maisha ya mtu fulani, unajikuta unafunguka. Kuna siku mimi nimeshangaa tu yupo hajanigusa niko anahubiri pale kanisani. Akaanza kutaja mambo ya mizimu ya ukoo, nakataa kwa jina Yesu, mimi nikajikuta niko chini. Nimedondoka saa ngapi mimi sijui. Umeona? Nashangaa tu watendakazi wanakuja na yale manguo ya kutufunika pale. Kwa hiyo vifungo vingi vimeanza kuniachilia hapa, sikufichi. Yaani na masomo aliyofundisha ni mengi sana, ukombozi wa nafsi, mambo ya kifamilia, hayo sijui malaana ya familia, kugeuza laana hizo kuwa baraka nini, amefundisha mengi sana kiasi kwamba ni mengi, yani nikaenda nafunguka taratibu. Siku ile nikajikuta nimedondoka bila kunishika, yeye yuko anafundisha kule mbele. Anataja tu malaana ya ukoo, mamizimu ya ukoo, manini nini chini. Umeona? Kwa hiyo hapa ndio nakwambia nimeanza kufunguka. Alafu kadri ninavyofunguka nazidi kuwa na furaha, nazidi kuwa na amani, naachilia watu. Mimi sikufichi mpaka dakika hii. Hakuna mtu nimemweka hapa. Hapa ni story tunaelezea tulikotoka, lakini sikufichi mimi sijamshikilia mtu yoyote mpaka dakika hii sasa hivi. Mpaka nikajiona tena mimi mjinga. Nilivyokulia hapo wokovu nikaanza kuwaza kumbe nilivyokuwa nawaza nimuue baba ni ujinga. Kumbe nilivyokuwa nawaza nifanyeje? Nimuue mama yangu ni ujinga. Nilivyokuwa natukana watu kumbe ni mjinga mimi. Hata kama nikisema nishikilie kumbe mimi ndo naumia. Mwisho wa siku unakufa hata na pressure. Kwa hiyo nikasema hapa niwekeze kwenye flat. Furaha, ishi na amani na kila mtu. Basi umekwazwa, sawa, makwazo si yakosekani kwenye dunia. Ila sasa umekwazwa. Potezea usilani, na sasa hivi nimejifunza, yani siwezi kuwa na kinyongo. Mtu amenikwaza tunamalizana nini nini hivyo. Nimejifunza kuishi na watu. Hapa nimejifunza vitu vingi sana. Kutotukana watu. Umeona? Umeona kuna nikaja nikabahatika tena nikaolewa na mwanaume mwingine ambaye nimezaa naye watu wangapi? Wawili. Hao wawili niliozaa nao na yule wa kwanza, jumla ninao watatu kwa hiyo. Na huyo mume wangu mpaka tumebariki na ndoa hapa hapa kanisani. Baba pia huyo Kaberege akanijenga kuhusiana na mambo ya ndoa ndoa, nini niishi vipi na mwanaume, nipunguze hasira na nini. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana na sasa hivi nina amani na kila mtu, sina kinyongo. Yani hata babangu si nampenda, yule mamangu nampenda, wadogo wangu tunawapenda, sina kinyongo na mtu, na ninavyokuambia natoka moyoni kabisa, sitaki kinyongo tena na mtu. Baada ya mwana saikolojia Yesu nimekwambia ndo amefanyaje? Amenifanyia psychology. Umeona?
Amen.
Kwa hiyo nashauri tu hata wenzangu ambao wana mascenario wamepitia, Yupo mwanasaikolojia mmoja, Yesu Kristo.
Yes.
Huyo ndo yani kila kitu anabadilisha.
Amen.
Umeona, usitegemee akili zako mwenyewe, akili zako zinaweza zikakupotosha za wanadamu, lakini yule ndo kila kitu. Nimejifunza, maana mimi uchungu niliokuwa nao mpaka unaisha, kweli Yesu yupo, yupo na anafanya kazi.
Amen.
Umeona?
Amen.
Haya, tumeendelea hapa, nimeendelea kusali kanisa la Utimilifu wa Kristo. Nikapewa nafasi ya kuwa mwalimu wa watoto. Nimekuwa mwalimu wa watoto. Sasa siku moja baba kuna kitu alikuwa anafundisha pale madhabahuni. Katika kufundisha pale madhabahuni nikaa nimemwibia maarifa fulani. Kuna ufunuo aliusema na mimi nikauchukua. Wa kwenda kuambia watoto waandike nini? Waandike maombi yao ya mwaka, wanaombea nini? Jamani, nikaenda kuwagawia pepa watoto wakaandika maombi. Sasa kitu kuja kuniumiza zaidi, kuna mtoto mmoja na yeye scenario yake kama vile tunaenda naenda na baba yake amjui. Yule mtoto aliyeandika maombi ya kuombea baba yake na baba yake amjui, baba Mungu msaidie baba yangu huko aliko, msaidie apate moja mbili tatu, msaidie mama yangu na baba yangu. Sasa huyu mtoto mbona hana baba yake? Nikaja kukuta yule mtoto, wewe mwandike baba unamjua? Akasema hata kama simjui baba yangu lazima nimheshimu. Nakwambia niliumia, nikasema jamani, hivi mimi kumbe nilikuwa mjinga? Na singeona mtoto mdogo kama huyu. Mimi nasali baba afe. Kisa baba namjua, amenisomesha. Japo kwa na matatizo tayari amenisomesha, lakini mtoto mdogo kama huyu baba yake amemtelekeza mpaka dakika ya alipo, lakini anamwombea mema. Nikasema, nikaendelea kufunguka zaidi mtoto yule yani kwa kweli yule mtoto akaniongezea na mimi ujasiri. Nikasema kumbe na mimi baba yangu nimeshasamehe na mimi nimemsamehe, namuombea mema sasa hivi. Mtoto yule nikaanza kusema nazidiwa na mtoto mdogo miaka 8.
Sasa ambaye yeye mwenyewe hamjui baba.
Hamjui baba yake. Hajajala hata mia yake. Mimi mtoto baba amenisomesha afu nilikuwa namwombea kufa. Nikasema Yesu amenibadilisha sana na anaendelea kunibadilisha kupitia watu tofauti tofauti mpaka mtoto wa miaka 8. Mchungaji wangu Kaberege namshukuru. Na yule mtoto namshukuru sana. Mimi kuna kitu kipya amenipa, akasema kumbe nisiendelee kuweka vinyongo mpaka mtoto mdogo ana kinyongo na baba yake na alimtelekeza. Kwa hiyo nimejifunza pia vitu vingi sana kupitia
Sana. Hongera sana. Una story nzito sana. Na hapo tumesummarize, kama tungesema tuendelee zaidi, maybe kuna mengi ambayo tungeyafungua kwa ushindi. Hongera sana sana. Umeshinda, na kile naweza kuambia Mungu anakusudi na wewe. Anakusudi na maisha yako. Ana makusudi makubwa sana. Unajua kuna wengine wanapitia alafu hawaoni njia. Mwisho wa kupitia mapito wanayopitia hawaendi kwenye njia sahihi, wanakuta wanaishia kwenye madangulo, wanaishia kwenye wengine wanavuta bangi. Lakini wewe pamoja na kupitia mwisho ukapata njia sahihi. Na wewe mwenyewe unakiri kuwa kwamba mwanasaikolojia ni mmoja tu, Yesu ndo aliyeweza kukubadilisha. Kwa mimi nikupe hongera sana. Na Mungu anakuletea watu sahihi. Ukishampokea sasa, anakuletea watu ambao ni sahihi. Ukishakubali tu kukaa kwenye nafasi yake, anakupa watu ambao sahihi. Umeona kama mchungaji ambaye umekutana naye ni sahihi, amekusaidia, amekuponya mambo mengi, amekufanya furaha yako imezidi. Mtoto hata mdogo unayekutana naye ni sahihi kwenye maisha yako. Kwa Mungu kwa sana anaweza kukuletea watu sahihi ambao utasikia na utazidi kujifunza kutoka kwao. Hongera sana. Kile naweza kushauri ni uendelee kusimama hapo, endelea kumtumikia Mungu, endelea kutumika kwenye madhabahu ambayo upo, endelea kumwamini Mwenyezi Mungu. Mungu bado yuko na wewe na anakupenda sana. Hapo sasa hivi hatuwezi kusema pole, tunasema hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana sana.
Amina.
Msikilizaji wetu, kwa kipindi, kwa hii yote story ambayo tumeisikia kutoka kwa mtumishi wetu wa Mungu Janet, Mungu amemuinua kwa sasa hivi, kule alikotoka tumesikia. Katika vitu ambavyo tumejifunza kutoka kwake, mimi binafsi nimejifunza na nimeona kumbe ni katika malezi na makuzi ya mtoto yanaweza kuharibu future, akaribu vitu vingi, kama vile ambapo tumesikia kutoka kwake. Malezi yamesababisha ndoa yake ya kwanza imevunjika. Malezi ambayo aliyapata toka utoto yalimtengenezea uchungu, yamesababisha akawa mtu katili mpaka amefika hatua ya kutoa kiumbe ambacho hakina hatia, kuua. Maana huo ni uuaji, na halikuwa haisi chochote. Alitengenezewa roho ya uchungu ambayo hii roho ilisababisha asihisi chochote, asihisi kwamba anatenda dhambi, yeye akawa anaona kila kitu ni kawaida. Hiyo hayo malezi yakamharibia ndoa yake ya kwanza, lakini bado Mungu alikuwa na yeye, bado Mungu alisimama na yeye kwenye maisha yake, bado Mungu alikuwa wakati wote huo. Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwake, wakati wote huo wa mapito ilikuwa ni mchakato tu wa Mungu kumwandaa, ilikuwa ni mchakato tu wa Mungu kumwandaa kufika sehemu ambayo yeye yupo. Ila kwa sababu tunakuwa katika ubinadamu hatuelewi kwamba ule ni mchakato wa Mungu, na ile pia bado ni upendo wa Mungu yeye kupita kwenye huko. Kwa nini wengine wapite? Kuyamkini kuna wengine walikuwa kwenye mapito hawakufika mwisho.
Hawakufika mwisho, waliishia njiani. Hivi wengine waliwaza kufa wakajiua, wakaishia njiani, hawakufika mwisho wa safari. Ila yeye alifanikiwa kufika mwisho wa safari kwa magumu, kwa uchungu, kwa kila kitu, lakini alifika mpaka mwisho wa safari. Kwa hiyo kwake kuna vitu vingi vya kujifunza. Yamkini huko mtu ambaye unasikiliza kipindi hichi, umesikiliza storia ya huyu dada na ukaona ule uchungu ambao ulikuwa nao, ulikuwa umekata tamaa, unafikiria, unawaza kujiua. Hebu fika, vaa viatu vyake. Kufika mwisho, mara nyingi mwisho wetu ndio mwanzo wa Mungu. Mwisho wake yeye alipofika ndipo Mungu alionekana. Akiwa kwenye ndoa hiyo ya kwanza ambayo aliachika, Mungu alionekana, akaona vile ambavyo kwa Mungu kulivyo kuna upendo. Akaona kilichomvutia yeye kumpokea Yesu ni upendo. Kumbe kwa Mungu kuna upendo, kumbe kwa Yesu kuna upendo. Aliona upendo ambao jirani yake alikuwa akionyeshwa, jirani yake alikuwa akionyeshwa na washirika waliokuwa wakienda wakifanya ibada pale, wakimuombea. Akaona kumbe watu wanapendana hivi, kumbe inawezekana kupendwa, inawezekana watu wakaja kwako wakafanya ibada. Kumbe kwa Yesu kuna kikubwa ambacho alikiona kwake ni upendo. Yamkini wewe upo ambaye uko unapitia huko uliko unapitia na unasikiliza kipindi hiki, unahisi haujawahi kupendwa. Janet ametueleza vile ambavyo alikuwa akiishi, hakuwahi kuonyeshwa upendo, hakuna aliyempenda kwenye maisha yake, lakini kwa sababu ya kuona tu upendo kwa mtu mwingine aliyekuwa akifanyiwa na washirika, watu ambao wapo kwa Yesu, na ule ni upendo ambao Yesu alipanda kwa watumishi wake, yeye akauona akavutiwa. Na wewe upo huko unahisi kwamba hamna, ni kukaribishe tu kwa Yesu. Kuna upendo, kuna kila kitu, kuna furaha, kuna amani. Amesema sasa hivi ana furaha, sio kwamba ametajirika, sio kwamba ana maisha mazuri, anamiliki jumba, anamiliki, hapana, anayo furaha, anafurahia. Hata nahisi yamkini anapita kwenye wakati mgumu, lakini ana furaha muda wote, anacheka. Haikuwa hivyo yeye mwanzo, alikuwa mtu mwenye visasi, mpaka roho ya kikatili, mpaka kufika hatua kutoa mimba ni jambo ambalo alifika kwenye kiwango ambacho kilikuwa ni kama kibaya sana, lakini Mungu ameachilia bubujiko la furaha ndani yake, ameachilia bubujiko ambalo ye mwenyewe anasikia furaha muda wote. Anakiri wazi kwamba hana kinyongo na mtu wa aina yoyote. Kusamehe kwa yale aliyopitia ni ngumu, lakini yeye mwenyewe anakiri hadharani kwamba hana kinyongo. Nini kimemsaidia kutoka kwenye kinyongo? Ni huyu Yesu. Nini kimemsaidia? Ni huyu Mungu ambaye sisi tunamtumikia, huyu Mungu ambaye yupo. Kwa hiyo nikutie moyo ambaye uko huko, hebu ukiwa unasikiliza hiki kipindi, hebu kubali kuja kwa Yesu. Kubali. Yamkini upo kweli ndani ya Yesu, lakini bado kuna vitu unavipitia, kuna changamoto ambazo unazipitia, bado upo ndani ya Yesu, lakini bado una uchungu, bado una hasira. Yeye ametuelezea kwamba aliendelea kupona, sio alivyompokea Yesu tu akapona papo. Aliendelea kupona alipokutana na mtumishi wa Mungu, akafundishwa, akapata mafundisho, maombezi. Kilichomponya sana hata yale mafundisho ambayo alikuwa akiyapotea, aliyokuwa akiyapokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nawe mkini upo ndani ya Yesu, lakini bado una vitu unavipitia, bado una uchungu, bado haujapata furaha, bado haujaachilia. Unaenda tu kanisani kama mazoea, kama alivyotueleza dada Janet hapa kwamba mwanzoni alikuwa anaenda tu kanisani, anaenda na kutoka, lakini alivyokuja kupata mafundisho ambayo alikuwa ni kuna ukombozi wa familia, kuna nini. Kwa hiyo mkini na wewe upo bado kanisani, lakini umeshikiliwa na maagano ambayo yametokea kwenye familia yenu, mizimu, minini imekushikilia, imekung'ang'ania. Nikukaribishe tu kuwepo kanisani, kukaribishe tu kusikiliza mafundisho ya watumishi wa Mungu uko uliko. Yamkini upo kwenye sehemu ambayo ni mbali, hebu jitahidi kusikiliza mafundisho ya watumishi wa Mungu. Mungu akupe watumishi wa Mungu ambao ni sahihi. Yeye Mungu alimpa mtumishi wa Mungu ambaye ni sahihi, mchungaji EPAFRA Kabelege ambaye alikuwa ni sahihi kwake, alimfundisha, mwingine alikuwa akimfundisha pia hata kwa vitendo, aliona upendo, aliona vile ambavyo alikuwa akifundishwa, na mwingine akasema alikuwa anaiga hata zile shuhuda, na yeye alikuwa anaiga, akawa anaenda kufundisha watoto katika kuiga kile ambacho mtumishi wa Mungu alisema, naye akapata mtoto ambaye ni mdogo, akamfungua macho, akaona kwa nini mtoto mdogo ampende baba ambaye hamjui, hajawahi kumuona, ila mimi baba ambaye amenisomesha, namjua, nimekuwa naye, bado namchukia. Kwa hiyo yote hii alikutana na watu sahihi. Kumbe kwa Yesu unapata watu sahihi. Kumbe kwa Yesu Mungu anakuletea vitu ambavyo vya kukupa furaha tu. Huko huko upo nje ambayo hujaokoka, ni hujampokea Yesu, pokee Yesu.
Utoke kwenye uchungu. Upo kwenye kuhudumu kwenye ibada ambazo ni ibada za masanamu, upo kwenye kuna roho za udini zimekukalia, una kazi ya kufuatilia sheria lakini hauna furaha. Maisha ni furaha, hauna furaha ndani yako. Yesu tu ndo anaweza kutuachilia furaha ndani yetu, na Yesu ndio anaweza kuachilia watu sahihi ndani yetu. Watu watakuja kwako, watakutafuta pasipo wewe mwenyewe kuelewa imekuwaje imekuja kwako. Kwa hiyo msikilizaji wangu, ninakushukuru kwa muda wako wa kusikiliza kipindi chetu, lakini niendelee kukushauri na kukusisitiza, endelea kubaki ndani ya Yesu. Uko ndani ya Yesu, baki ndani ya Yesu. Huna Yesu, ingia huku, mpokee Yesu upate furaha, akupe amani, akupe bubujiko la furaha. Janet, ni kushukuru kwa kuwa na sisi katika kipindi hichi. Yamkini tunaweza kukuhitaji tena kwa wakati mwingine, usisite kuwepo. Lakini kile nazidi kushauri, stori yako inagusa wengi na wengi watakuja kwa Yesu kupitia wewe. Endelea kuwa shuhuda. Kusema ni kupona. Endelea kuelezea, kutamka, kuelezea. Mungu akikupa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu yote, endelea kutamka yale ambayo ni magumu, unaona kama yatamkiki, wewe yatamke ili wengine wazidi kuponywa. Na uendelee kukaa ndani ya Yesu. Haijalishi utapitia nini, Mungu ameshaachilia furaha kwako. Ile furaha itazidi kuwa ndani yako na ndio itazidi kukuimarisha. Ila endelea pia kuendelea kuwa karibu na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako. Hao ndo watazidi kukujenga na kuimarisha, na mwisho lile kusudi itafika. Na wewe ni kuahidi, wewe ndio utamfanya baba yako aokoke. Wewe ndio utamuokokesha baba yako. Wewe ndio utakuwa lango la familia.
Amina.
Mungu akubariki sana sana.
Amina.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Amina.
Karibu sana tena kwenye kipindi chetu na Mungu akubariki.
Amina, nimefurahi pia.
Amen. Asante wasikilizaji wetu, na sisi tumefika mwisho wa kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chingine. Nikutie moyo uendelee kusikiliza. Kuna shuhuda nyingi, kuna watu wengi ambao tayari tushasikiliza stori zao ambazo bado hatujazirusha. Zikija hapa kuna watu wengi ambao tutawaleta mahali hapa, watakuja kuongea stori zao na wewe utaponywa sana kupitia hizi stori zao. Kwa hiyo nisikukatishe tamaa, nikutie moyo uendelee kusikiliza kipindi chetu cha Life Journey, na kama hauja subscribe channel yetu, hauja like wala kucomment, nikushauri au nikutie moyo, hebu tusaidie kusubscribe na kulike na kucomment na kushare pia, ili wengine waponywe. Kama utaponywa, sisi nia yetu ni kumtangaza Yesu na utukufu unakuwa ni wa Mungu. Kwa hiyo utakapo subscribe na kulike na kucomment pia na kushare, inasaidia wengine kujifunza na kukua na wengi kuja kwa Yesu. Maandiko yanasema kila goti litapigwa kwake. Kila goti litapigwa endapo mimi na wewe tutasaidiana kusambaza habari hizi. Mungu akubariki na karibu tena katika kipindi chetu cha Life in Journey. Amen.
Vumilia kwa kweli, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa uchungu sana. Yaani kwa kaka mwanaume ambaye hivi hivi, maana naye mwanaume mwenyewe tulikutana wote hatusali.